Katika Uislamu hakuna uhuru wa mawazo ndani ya dini, kwa maana kwamba mtu yuko huru awaze na kufikiria anachokitaka. Kuna baadhi ya watu wanaona kwamba ipo nafasi hiyo, lakini si sawa sawa, haiko nafasi hiyo. Iko nafasi ya uhuru wa kutafakari katika mambo ya kilimwengu, mambo ya kimaumbile, ukamtafakari mwanadamu, ukatafakari mimea, ukatafakari wanyama, ukatafakari vitu mbalimbali, ili uzalishe fikra yako ile izalishe baadhi ya vitu ambavyo vitakusaidia wewe, kwa sababu aya nyingi zimekuja katika Qur'ani kuhimiza kutafakari. Watu waangalie malakuti samawati wal ardh, ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala ulioko mbinguni na ardhini, katika upeo wa macho yao wavitazame vitu vile, watafakari, na ndani yake wataugundua ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Pia vile vile watapata faida nyingi watu katika kutafakari kwao, ili watapata wepesi wa kuweza kupata ufumbuzi wa mambo ambayo yatawasaidia katika maisha yao. Ama kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala, mwanadamu amewekewa mipaka maalum ya kutafakari yale ambayo yanahusu imani, misingi ya imani sita. Mwanadamu hana nafasi ya kutafakari upeo wa akili yake kwa uhuru. Kwa hiyo yule ambaye anaona kwamba anaweza akakaa akamtafakari Allah kwa kina kabisa kwa mujibu wa akili yake, basi ajue kwamba huyo amefanya makosa. Lakini wanafalsafa mbalimbali pamoja na wazandiki mbalimbali walijaribu kuingiza fikra hizi na kuwapa watu uhuru huu kumtafakari Allah subhanahu wa ta'ala na elimu ya ghaibu kwa ujumla. Na hili mimi nina mifano nayo mingi mingi sana katika milango ya aqida, katika milango ya kiitikadi, lakini sitanitolea mifano kwa sasa hivi ili tuweze kufika pale ambapo tumekusudia. Tukiondoka hapo, Mtume sallallahu labda nitie nguvu tu haya maneno kwamba hakuna uhuru wa kutafakari, ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, imepokewa kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yati ash-shaytan ala ahadikum, katika baadhi ya riwaya yati ash-shaytanu ala al-insan, hii ni riwaya iko nje sahihain, fayaqul man khalaqa as-samawat fayaqulu Allah, ويقول من خلق الأرض فيقول الله، فيقول من خلق الله. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema shetani ana kawaida ya kumjia mmoja wenu, anamjia mwanadamu, anawekea mawazo kwamba ni nani aliumba mbingu? Nafsi inajibu Allah ndiye kaumba mbingu. Kisha nani kaumba ardhi? Ni Allah kaumba ardhi. Kisha swali jingine, ni nani kamuumba Allah? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema itakapomjia mmoja wenu hali hiyo katika nafsi yake akihisi kuna jambo hilo, falyasta'iz billahi minash shaitan arrajim, aombe hifadhi kwa Allah, atake Allah, aombe kwa Allah ulinzi, amlinde na shetani, kwa sababu ni shetani anakujia wewe. Kwa hiyo ni mawazo machafu anakuletea ambayo hayatakiwi kwako wewe Muislamu kuyatafakari. Ukifikia hapo utakiwa ukome. Lakini kwa mujibu wa elimu hizo zilizoingizwa katika ndani ya Uislamu, ikawa ni jambo halikubaliki. Kufunga mlango huo ni ujinga, wakaitakidi kwamba mtu kufunga milango ya kutafakari ni ujinga, na mwerevu ni yule anayejua kuchanganua yale mambo ya ghaibu kwa undani zaidi, akataka kuyahukumu kwa akili yake. Kwa mujibu wa msingi wa hadithi hii, haitakiwi kuachia kufanya istirsali katika mawazo mpaka ukaanza kumjadili Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kila unapotumia akili yako kumzungumzia Allah na ulimwengu wa ghaibu, basi ufahamu kwamba ni kinyume na hivyo ilivyo. Kwa hiyo ukitaka kujua kwamba ni kinyume na hivyo ilivyo, tuchukue katika haya mambo ya kiduniani yalivyo. Hivi mtu aliyeishi katika karne 10 zilizopita, ukimwelezea habari za kitu kama gari, kitu kinachoitwa gari, ili gari tunaliona kwamba ni kitu cha kawaida, kimekuwa ni kitu cha kawaida kwetu, si muujiza. Kuna dude hilo Ukilifanya hivi linatembea, linaweza kukutoa hapa likakupeleka mahali fulani, ukalielezea gari lilivyo na utaratibu wake. Mtu aliyeishi kwenye karne zile, kwa mujibu wa akili yake na maarifa yake, anaweza kukubaliana na wewe katika hilo? Mtapingana, kwambia hili jambo haliwezekani hata siku moja. Sikwambii umwambie masala ya ndege namna inavyoruka na kusafiri masafa marefu kwa muda mfupi. Sikwambii infitah iliyoko katika ulimwengu leo hii, namna ulimwengu ulivyofunguka kwa watu waliotangulia ambao walikuwa kwa wakati huo wakihesabika kwamba wao ni miamba ya kutafakari, miamba katika maarifa. Kuna vitu ambavyo leo vimedhihiri, lau kwamba waambiwa kwamba kuna kitu hicho wangepinga kwa hoja elfu kwamba hilo jambo haliwezekani, lakini ni upeo wa maarifa yao. Na hali kadhalika pengine ikawa huko mbeleni kukaja mambo ambayo sisi hatuwezi kuyatafakari kwa mujibu wa akili zetu, na ukiambiwa kwamba kutakuwa na jambo fulani, pengine utapinga kwa kiasi kikubwa sana, utasema hili haliwezekani, kwa sababu ndio upeo wa maarifa yako. Sasa ikiwa haya ni mambo ya kilimwengu, mambo ya kidunia ambayo wanadamu wanaweza kuyafanya kwa kurithi maendeleo kutoka kizazi baada ya kizazi mpaka masala yakakuwa namna hiyo, sisi tunaona kwamba ni mambo yasiyowezekana au ni mambo ambayo ni magumu. Vipi unataka kumjadili Allah subhanahu wa ta'ala ambaye habadiliki, hapitwi na wakati, na wala sheria yake haibadiliki wala haipitwi na wakati?